Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Waandamanaji 173 waliokamatwa jana wakati ya maandamano wamefikishwa mahakamani nchini Kenya.
Tumekuja kutetea maisha nini yetu. Ruto alitudanganya, hata bottom up bottom juu. Hatuoni. Sasa tumekuja maandamano. Ruto must go.
Na mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya hukumu kiongozi wa kundi la AFC M23 akiwemo mwandishi wa habari wa zamani Magloire Paluku kifungo cha kifo. Hiyo ni baada ya kukubaliwa na makosa kadhaa ikiwemo uhalifu wa vita, ushirikiano na kundi la kigaidi la M23.
Nangaa hawezi kushikwa na hawezi kwenda kuripoti na kujibu ile ambayo aliweza kuifanya.
Ni yale tu kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiyo habari zenyewe. Tukianza na taarifa hii ya habari, tuanze na habari kutoka hapa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, wakati ugawaji wa tani 86.56 za vyakula na bidhaa zisizo za chakula uliotolewa na Waziri Mkuu Judith Tuluka ulifanyika katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mchango huu ulikabidhiwa kwa njia ya mfano na gavana wa kijeshi Meja Jenerali Peter Chirimwami kwa wakilisho waliohamishwa na wanaoishi katika maeneo karibu na mji wa Goma. Gavana Chirimwami alifafanua kuwa vyakula hivyo na visivyokuwa vyakula vilivyoachwa na waziri mkuu miezi miwili iliyopita hatimaye vinasambazwa baada ya kuchelewa kutokana na baadhi ya taratibu ya kiutawala.
Ile chakula simuliangaliaka ku dépôt? Si tuliiba? Hapana. Si hatukuiba, pana. Kulikuwa retard kidogo, huko vitu fulani fulani ilikuwa inabakia, ndio kwa maana tulikuwa hatuyakuwa tayari. Tukafanya calcul ya chakula na idadi yenu, sioni kama kuna kitu mtu anaweza kuiba pale, na watamuita mulozi, kwani mateso muko nayo, sisi wote tunapashwa kulia ile magumu pamoja. Haiko kitu yenu gouvernement naleta njo gouverneur tena ataiba. Juu kama muko na shida ya mingi, mimi njo mimi naletaka kwenu. Sasa ndaiba tena nifanye nayo nini? Njo kwa maana mkuwe na confiance na wakubwa. Sisi hatukuja kuiba, tunakuya pamoja, magumu yote tuko nayo na furaha tuchangie. Si vile? Ndio. Nawaza wapasha habari wako washahidi, wanaona gisi tutawapa kula yenye premier ministre alileta. Ule mwenye alienda kasema kwa mitandao, sijue kama iko hapo. Alienda wapi? Alisema uongo kisha akakimbia. Japo alikuwa na lazima ya kusema uongo juu kama mtu iko na njaa anaanza kunungunika, atawazia aseme labda walisha kumuiba. Hatuwezi kumusirikia hapana. Ni kawaida.
Naye Bwana Teumu Sekura, rais wa IDPS wa wilaya ya Nyiragongo, alitoa shukrani zake kwa serikali ya kitaifa na mkoa kwa msaada wao endelevu.
Tumefika hapa, gouverneur alituita juu tufike kukamata msaada yenye premier ministre alituletea kasika alikuwa hapa. Hati ligawia kidogo. Gouverneur alituambia ilikuwa kazi mingi sana, lakini kwa leo tumeipata na tunaipelekea wakimbizi kuma site za badéplacés. Kwa hiyo tunasema aksanti, tunapigia gouvernement yetu national aksanti, provincial aksanti. Vile vile tunaomba wamalize na vita ili turudie kwetu kunyumba kuendelesha maisha ya kawaida.
Wakati huo, Madam Prisco Luanda, mshauri wa gavana wa kijeshi anayehusika na elimu, ameshughulikia masuala kadhaa muhimu kuhusu vitendo visivyo vya halali katika taasisi za elimu, ikiwa na pamoja na uuzaji wa vifaa vya shule na mahitaji ya ada ya kujiandikisha upya. Luanda alisisitiza kuwa baadhi ya shule zinaendelea kuuza sare na vitu vingine vya kawaida licha ya maelekezo ya wazi yanayokataza vitendo hivyo, akikumbusha kwamba uuzaji huu ni marufuku rasmi na inaweza weka wakuu wa waandishi kwa vikwazo vikali. Bibi Priska Luanda ameomba kwa sauti kali viongozi wa shule kuheshimu maagizo ya serikali.
Tunakuwa na année scolaire yenye itaanza hapa mumwezi wa septembre, le 2 septembre. Na kwa leo tulipenda tuzungumzie kwa sababu tunakuwa na malalamiko mingi ya wazazi wenye wanasema ya kwamba kunakuwa wa chef d'établissement, wa préfet, wa directeur wenye wana exige ba parents kulipa mafrais ya inscription, Kulipa uniforme, ma journal de classe kuma masomo, lakini kwa leo tunawakumbusha ya kwamba hivyo vitu vyote vinakataziwa katika sekta yetu ya education, kwa sababu mzazi wote iko na droit ya kuenda kutafuta uniforme kusoko, ku marché kwenye ataweza kuipata kubei rahisi, lakini hatuna ile obligation ya kuuzia uniforme wala cahier, journal de classe ku masomo. Tulipenda tukumbushe hapa wale wa chef d'établissement kama mwenye ata exige ile uniforme, journal de classe wala na mafrais ya inscription, ya confirmation, ataadhibiwa vikali, kwa sababu sawa vile mnajua tuko kwenye vita kwanza, lakini pia ma instruction zinakataza ile mabitu ya kuuzisha, ya kuobliger batu bafe ma confirmation kuma masomo. Hivi mutu mwenye atafanya ile mavente, ile kupercevoir makuta kubazazi, tutaweza kumwazibu. Na tunajua ya kwamba deja ku école primaire kuko gratuité, kuma école publique, na kule hakuna frais yeyote yenye inalomba kwa wazazi, kwa sababu gouvernement yetu, à travers président wetu wa République, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tunakuwa deja na application ya ile article yetu ya constitution kwa sababu ya gratuité kwa école primaire. Lakini pia na kuma école privée, wakati promoteur ana créer masomo yake, ni kusema hawezi enda en dehors ya loi wala ya mainstruction zenye zinahitajika katika ile secteur. Na ile mainstruction pia inakataza même ma école privée waweze kuuzisha mauniforme, kulomba mafrais za confirmation, za reinscription, ile yote inakataziwa.
Na tukisalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahakama ya kijeshi nchini DRC imetoa adhabu ya kifo kwa Corneille Nangaa na washirika wake baada ya kukubaliwa na makosa ya uhalifu wa vita, usaliti wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mengine. Hatua hiyo ya mahakama kuu ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeridhisha baadhi ya wakaaji pamoja na wanasiasa. Muungano wa mashirika wananchi katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini imesema kwamba yaomba serikali ya DR Congo kumshika akiwa hai Corneille Nangaa na kujibu kwa makosa ambayo amefanya. John Banyene ni kiongozi wa muungano wa mashirika wananchi mkoani Kivu Kaskazini.
Hawezi kufanya yote iwezekanavyo ili Nangaa hawezi kushikwa na hawezi kwenda kuripoti na kujibu ile ambayo aliweza kuifanya. Nawaza ni jambo nzuri ambalo sisi tunakubali kabisa, kwa sababu nawaza kuhukumiwa kwanza, hiyo ni kitu kimoja, kwa sababu kila kitu ambacho kina mwanzo sharti itakuwa na mwisho. Ni kusema kuna siku moja ataweza kushikwa tu. Nawaza ilikuwa ya muhimu ile iweze kupita kwanza, lakini yenye anapaswa kufanya yote ni kusema hawezi kumshika na ili hawezi kujibu kwa hiyo ambayo aliweza kufanya. Hiyo ndio sisi tunataka kama vile raia.
Wananchi wa Kongo wanasemaje? Tumefaulu kukutana na Bwana Kasereka Narcisse, mkaaji wa Beni.
Wakati wanamukondane iko kitu kya muhimu sana yenye tulikuwa najiuliza kwa nini watu wananyamaziwa hivi. Ni mtu alipashaka pata condamnation hata vile zamani. Mtu sawa presida wa CENI anajua kama constitution inasema nini kuhusu kukamata madaraka. Kwa nini yeye anajua kama kukamata madaraka inaweza pita mu voie electorale, yeye akamate sasa bunduki aende porini na angalie tena kutatiza raia? Kadiri alizoea kutatiza inji pitia hali fulani fulani ya kuiba, ya kutoonesha haki, ndiyo maana angali naendelea na ile vitisho vya kuingia ndani ya mouvement ya rebelle. Iko hali ambayo mimi nasema hata communauté internationale ingepashwa kumukamata inamufunga, sababu haipashwe patia confiance mutu kama ule.
Baada ya taarifa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee nchini Kenya wakati waandamanaji 173 waliokamatwa jana wakati ya maandamano wamefikishwa mahakamani. Wakati huo huo, mawaziri wapya walioteuliwa na Rais William Ruto wameshaanza kutekeleza majukumu yao baada ya kuapishwa. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa hiyo.
Alipoingia madarakani mwaka 2022 Septemba, Rais William Ruto alionekana kuwa suluhu kwa matatizo yaliyokuwa yamekumba taifa kwa miaka 59 baada ya uhuru.
I, William Samoei Ruto.
Ahadi Zake wakati wa kampeni zikiwavutia si tu vijana bali pia wawekezaji na Wakenya kwa ujumla. Ahadi kuu za kubadilisha taifa, kufufua uchumi na kutokomeza ufisadi. Miaka miwili baadaye, Wakenya wengi wanahisi kuwa ahadi hizo hazijatekelezwa. Badala yake, kuna madai mengi ya ukabila na upendeleo ndani ya utawala. Viongozi wa serikali wamesikika wazi mara si moja wakidai kwamba serikali itawapa kipaumbele wale waliowapigia kura, kinyume na kiapo walichochukua wakati wa kuingia madarakani.
Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune.
Kupanda kwa gharama ya maisha nchini Kenya na kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliokuwa ukipendekeza bajeti ya shilingi trilioni 3.9 kulisababisha makundi ya vijana kujitokeza barabarani kwa maandamano. Licha ya kuwa bunge lilipitisha mswada huo, Rais William Ruto alikataa kutia saini ili uwe sheria. Polisi walishutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji na kusababisha vifo. Baadhi ya waandamanaji wanasemekana kutekwa nyara na hadi kufikia sasa hawajulikani walipo.
Tumekuja kutetea maisha nini yetu. Ruto alitudanganya, hata bottom up bottom juu. Hatuoni. Sasa tumekuja maandamano. Ruto must go. Ndio hiyo.
Ripoti zinaonyesha kuwa takriban watu 61 waliuawa wakati wa maandamano na polisi, na hivyo kuchochea hasira na kutaka marekebisho. Hali hii inazidi kuwa tete huku maandamano yakiendelea. Katika kukabiliana na shinikizo linaloongezeka, Rais William Ruto alichukua hatua kwa kuwatimua mawaziri wote wa baraza lake la mawaziri na kuteua baraza jipya. Leo amewaapisha mawaziri wapya akitumai kuashiria mwanzo mpya na kushughulikia baadhi ya ukosoaji unaotolewa dhidi ya utawala wake.
I, Hassan Ali Joho.
Mustakabali bado haujulikani huku nchi ikikabiliana na changamoto zinazoendelea. Je, baraza jipya la mawaziri litaweza kuzima machafuko na kutekeleza ahadi zilizotolewa?
Licha ya kuwa idadi ya waandamanaji hii leo si kubwa kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya mwezi jana, maandamano hayo ya vijana yanataka uwajibikaji katika serikali ya Rais William Ruto. Maandamano hayo yanafanyika hii leo huku baraza jipya la mawaziri likiapishwa.
Na ilikuwa ni ripoti yake Deni Chisaka, mwanahabari wetu kutoka huko Nairobi, Kenya. Na baada ya taarifa hii tuelekee huku katika taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati serikali za Tanzania, Burundi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wakipambana na kurejesha wakimbizi wa Burundi, kundi kubwa la vijana wanaohifadhiwa katika kambi la wakimbizi la Nduta mkoani Kigoma wanataja kutoroka kambini na kujiunga na makundi ya uhalifu. Kutoka kambi ya Nduta wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Trifon Odas anaripoti zaidi.
Katika ziara ya uhamasishaji wa wakimbizi wanaohifadhiwa mkoani Kigoma kurejea nchini Burundi ikiongozwa na naibu mawaziri wa mambo ya ndani ya nchi, mkurugenzi wa huduma kwa wakimbizi Wizara ya Mambo ya Ndani Sudi Mwakibasi amesema vijana wengi waliokuwa kambini kwa sasa inaonekana wanatoroka kambini na wanatuhumiwa kujiunga na makundi ya uhalifu.
Na tunapozungumzia watoto hawa, wengi wao wako kambini, lakini unapokuja kwenye kundi la miaka 18 mpaka 45, hawa asilimia kubwa hawapo kambini. Sasa wengine wanatoroka kwenda kujiunga kwenye vikundi hasi, wengine wanawakimbia hawa ambao wanajua wanakuja kuwa recruit. Manake wakija kwako ni lazima ukubaliane, usipokubaliana wewe manake umejua asili zao. Kwa hawa wengine wanatoroka kambini kwa kuwakimbia hawa watu ambao wanafanya mazoezi ya kurecruit. Tunajua madhara yake kwa nchi yetu, kwa nchi ya Burundi, lakini pia kwenye region, kwamba sisi kambi hizi ni bomu, kwa sababu zimejidhihirisha pasipo shaka kwamba si mahali pazuri kwa ajili ya malezi ya watoto.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, wakimbizi wa nchi ya Burundi hawana budi kurejea nchini mwao ili kuondoa makundi na kujenga nchi yao kwa pamoja. Kisha naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Sillo amesema bila kuchukua hatua za haraka vijana wengi wataishia kuwa raia wasio wema, na kusisitiza wakimbizi wa Burundi kurejea nchini mwao. Wakati waziri wa mambo ya ndani ya nchi, maendeleo ya jamii na usalama wa raia nchini Burundi Brigedia Jenerali Nibona Monasize Ongeza Tanzania kwa kuunga juhudi za kuwarejesha wakimbizi nchini mwao.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tunalea au tunatengeneza bomu kubwa sana mbele ya safari, kwa sababu hawa watoto kama hawatapata elimu proper, elimu inayotakiwa, mazingira mazuri ya kufundishia, wataishia kuwa si raia wema kwenye nchi yao ya Burundi na ukanda mzima huu wa maziwa makuu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa hao watu kurejea kwenye nchi yao ambayo kwa taarifa ambazo tunazo wote, nchi yote inajengwa na wenye nchi yao wenyewe.
Takwimu zinaonyesha kuwa kambi za wakimbizi zinazoongoza na wingi wa kundi la vijana ambao ni nguvu kazi inayotakiwa katika ujenzi wa taifa la Burundi ni kambi ya wakimbizi Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Nikiripoti kutoka hapa katika kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwanahabari wetu Tryphon Odas kutoka Kigoma, Tanzania. Ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, ikikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.